Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu ndugu zangu, karibu tena katika utangulizi wa vitabu, katika mwongozo wa vitabu vya Biblia kabla ya kuanza kusoma, ndicho ninachokifanya hapa. Na kuna kauli mbiu yetu, mwalimu wetu huwa anasema hivi: hakuna ubize kwenye kitu ambacho umekipa kipaumbele. Kama umempa Mungu nafasi ya kwanza kipaumbele, basi utapata muda, na ukionyesha nia, basi Mungu atakupa muda. Haya basi, nitaanza kwa kusoma utangulizi kitabu cha Samueli wa kwanza. Wayahudi jina Samueli hutamka Shamueli au Shimueli, maana yake Mungu anayesikia au kujibu. Huyu ndiye nabii wa mwisho katika manabii wa zamani, pia mwamuzi wa mwisho wa zamani. Alifunzwa kama kuhani, ana act kama mfalme fulani wa mpito. Kwa nini nabii wa mwisho wa zamani wakati sisi kwenye Biblia tulionayo sasa hivi kitabu pia ni cha historia? Wayahudi huita former prophets, manabii wa zamani. Kuanzia Musa, Joshua, waamuzi wote tuliowasoma, Wayahudi huwaona ni manabii wa zamani na mwisho ni Samuel. Samueli wa kwanza na wa pili wana kitabu kimoja, sisi tumevitenganisha kwa urahisi wa kusoma. Kwa nini Samueli nabii wa mwisho? Ukifuatilia vizuri utagundua nabii wa kwanza wa zamani ni Musa na wa mwisho ni Samuel. Tabia zao zote wote ni greatest intercessors. Jukumu lake Samuel lilikuwa kufanya transition, kwa sababu Wayahudi kwa muda wa miaka 2000 wameongozwa na mifumo minne ya uongozi, wakiongozwa na patriarch kuanzia kwa Ibrahimu mpaka kwa Yusufu kwa muda wa miaka 500. Baadaye kikaingia kipindi cha former prophets kikianza na Musa na kumalizika kwa Samuel. Kipindi cha tatu ni wafalme kuanzia kwa Sauli mpaka kwa mfalme Yekonia wakati wa uhamisho wa Babeli mpaka uhamisho wa Zerubabeli, na kipindi hiki pia kinakava miaka 500. Baadaye taifa linakuwa chini ya kuhani Joshua na kinaenda mpaka kwa Anas na Kayafa wakati walipotaka kumuua Yesu. Kipindi cha tatu cha mfumo wa uongozi ndio sasa Samueli anatupeleka kwenye mfumo wa tatu. Mungu alikuwa anamtafuta mtu atakaye mtumia kuokoa binadamu. Sifa zake awe baba bora kuliko wote, na mababa wote waliopita walipelea. Hivyo Mungu akaswitch na kwenda kwenye nabii. Mtu huyo anatakiwa awe nabii, kiongozi atakayewasaidia watu wake kuwaongoza kwa mfumo wa Mungu unaoitwa theocracy. Duniani kuna mifumo mingi ya uongozi: democracy, theocracy, autocracy, dictatorship na kadhalika. Mungu alitafuta atakayetawala kwa mfumo wa theocracy unaowakilisha mfumo wa utawala wa Mungu. Alimtaka mtu anayeonekana awakilishwe na yeye invisible. Alimtaka mtu anayeonekana na yeye awakilishwe invisible. Ndio maana akainua mwamuzi, nao walikosa sifa. Wengi walianza vizuri wakamaliza vibaya kutokana na kukosa imani, kuwa waoga, kushindwa kuwaunganisha watu na Mungu akakosa watu. Hapa Mungu anamwagiza Samueli a switch for transition. Kazi yake Samueli ni kulihamisha taifa kutoka kwenye utawala wa kinabii kuingia wa kifalme. Baadaye tena Mungu anatafuta kuhani mkuu mwenye sifa asiye na mawa. Kuanzia Joshua wakapita makuhani wengi wakafeli mpaka alipokuja Yesu baada ya kukamilika kwa mfumo wa kikuhani. Yesu ndiye anaye switch toka kwenye ukuhani wa dunia awe kuhani mkuu. Tunamwona Yesu akiwa na sifa zote: baba wa imani, mfalme wa ajabu na ni Mungu mwenye nguvu. Huyu akipatikana ndio mpango wa Mungu wa kuokoa wanadamu unakamilika. Tangu Yesu amekuja imepita miaka 2000, kipindi cha awali cha kuelekea kwenye utawala wake. Kwa sasa hivi vyote tunavyomkaribia tunamuapproach kama baba. Hapa tunaenda kujifunza kufanikiwa na kufeli. Jibu ni kuwa wote walifeli. Hapa tunaona Daudi anaonekana kufanya vizuri, lakini baadaye Mungu akamwambia anayemtafuta sio yeye. Akafanya naye agano, akamwambia mzao wa Daudi atakuwa mfalme wa milele, akimaanisha Yesu. Hii inatusaidia kuona quality ya Yesu kama baba, na anawapa urithi kwa sababu yeye amekuwa urithi. Haiishii hapo pia unaposikia Yesu ni Mungu huwakilisha mfumo wa theocracy. Mungu anatawala spiritually, lakini anahitaji mtu physically mwenye kujaa imani, jasiri, Awaunganishe watu wote na kuwa kitu kimoja. Yeye ndiye alianza vizuri kitabia na kumaliza vizuri. Kwa sasa yeye ni Mungu. Pia ni kuhani mkuu anayetujua hali zetu. Waibrania inatuambia kumuhusu. Aliingia patakatifu pa patakatifu mara moja kwa damu yake, ni bora kuliko mafahali ya mbuzi. Hahitaji kutoa sadaka mara nyingi kwa sababu damu yake iko hai. Inanena mema kuliko damu ya Habili. Hawa tunaowasoma tunaenda kujifunza tabia zao. Wakorinto wa kwanza 10 mpaka 12 inatuambia mambo haya yaliandikwa ili kutufundisha sisi, tunahitaji kujifunza. Tumeona mchezo wote pia wa prophets, tumesoma mchezo wote pia wa prophets, wafalme, makuhani, wote waliofanikiwa na kushindwa ndio wingu la mashahidi wanavyotuangalia tunavyopiga mbio kama inavyosema Ibrania sura ya 12. Hao ndio mashahidi walifanya pati yao na wameondoka. Sisi tumepata neema ya kuwa katika Agano Jipya, na mjumbe wa Agano Jipya ni Yesu, ndiye aliyetuokoa, ametupa Roho Mtakatifu. Biblia inasema mambo haya malaika wanayatamani na wale watakatifu wote kabla hawajafa walipoonyeshwa na Mungu siku za Yesu zitakavyokuwa walitamani wangekuwa. Biblia inasema kwenye Waibrania 11 Mungu akamwambia haitakuwa kwa ajili yao. Mungu alikuwa ametuandalia sisi kitu kilicho bora zaidi. Ibrahimu na wenzake walituona wakatutamani, hivyo tunahitaji kusoma neno la Mungu na kuomba sana kuona tuna faida gani. Hivyo tutumia hiki kipindi kwa watu wale Mungu anaowatarajia. Mojawapo ya kitu tunachoenda kujifunza ni character, pia leadership. Vitu vitatu tutavikuta ndani ya kitabu. Key theme ya Samuel wa kwanza itakuwa ni the influence of the leader, whether ni nzuri au mbaya. Kitabu hiki kina character, yaani wahusika wakuu: Eli, Samuel, Sauli, Daudi. Ukipenda kuwa na influence ya kiongozi ni kitabu cha kujifunza. Ukipenda kuwa na influence ya kiongozi ni kitabu cha kukufundisha. Pia tunajifunza tabia wakati wanafanya vizuri, basi influence ilipimwa kwa tabia mbaya au nzuri. Pia aina tatu za uongozi. Wa kwanza anafanya vitu vitokee. Aina tatu za viongozi. Wa kwanza anafanya vitu vitokee, wanatazama vitu vitokee. Watatu wasio na habari. Pia tutasoma assignment za viongozi, role of prophets like Samuel transition, waamuzi kuja wafalme, huwa ana transfer, how ana transfer. Samuel alimpaka mafuta Daudi kwa siri wakati Sauli anatawala. Sauli anatoka kabila la, mtanisamee kidogo, narudia. Samueli alimpaka mafuta Daudi kwa siri wakati Sauli anatawala. Sauli anatoka kabila la Benjamin, Daudi anatoka kabila la Yuda. Kwa sababu hiyo yeye kama mtu anayetakiwa kulitoa taifa toka waamuzi tu wafalme, alifahamu kuwa Sauli alikuwa chaguo la watu na watu walichagua kulingana na macho. Sauli alikuwa mrefu na mzuri, lakini Mungu anatazama moyo. Samueli alihusika kumpaka Sauli kiongozi aliyechaguliwa na watu. Sasa anawahamishaji watu ili wakuamini, maana wewe ndiye uliyempaka mafuta Sauli. Ndio maana Roho wa Mungu akamuongoza kuandika kitabu kinaandikwa kwa ajili ya Daudi, ajue tabia gani anapaswa kuwa nazo ili aweze kuwa na good influence. Kitabu kinaandikwa kwa ajili ya Daudi, ajue tabia gani anapaswa kuwa nazo ili aweze kuwa na good influence. Pia kitabu kinaandikwa kwa watu kuwajulisha kuwa mpango wa Mungu unatoka kwa kabila la Yuda na sio kwa kabila la Benjamin. Hupaswi kuangalia kabila dogo bali kuangalia Bethlehem. Hapo tunaona hiki kitabu kina stori mbaya na ngumu. Kinamalizia kwa skendo mbaya kwa kabila la Benjamin, kidogo kiwe excommunicated, lakini kinanusurika na ghafla kitabu cha Ruthi kinaingia na stori nzuri ya upendo, Kinsman Redeemer wa Yuda akijitokeza. Hivyo Samuel alitaka tupate balance ya kupima tunaenda na Benjamin au Yuda. Reign of priest. Jinsi kuhani Eli alivyosababisha the ruin of priest.
Jinsi kuhani Eli alivyosababisha matatizo makubwa. Na kipindi chake sanduku likachukuliwa na Wafilisti kwa sababu walikuwa na watoto wenye tabia mbaya. Walidharau sadaka za Mungu na ibada. Pia utawala wa kifalme Sauli, je, alitawala vipi? The Rise of Poet, Daudi mwimbaji. Mgawanyo wa kitabu maeneo mawili, sura ya kwanza mpaka ya 12, historia ya Eli na Samuel. Kitabu cha pili, sura ya 13 mpaka 31, historia ya Sauli na Daudi. Hawa wote wanne tabia zao zinapimwa kwenye mahusiano. Eli na mama yake Samuel, Eli na watoto wake, Eli na Samuel, Eli na taifa zima la Israel. Samueli mahusiano yake, Samueli na mama yake, Samueli na Eli na watoto wake, Samueli, Sauli na Daudi, Samueli na Israel. Sauli na mahusiano yake na Sauli na Jonathan, Sauli na Samuel, Sauli na Daudi. Daudi mahusiano yake, Daudi na Samuel, Daudi na Saul, Daudi na Wafilisti, Daudi na taifa la Israeli. Daudi ndiye mfalme aliyefanikiwa zaidi katika taifa la Israeli. Mungu akubariki mwalimu wetu, viongozi na wanafamilia wote kwa kushiriki. Sifa na utukufu na nguvu ni kwa yeye Mungu wa mbinguni. Asante ndugu zangu, utangulizi wa kitabu cha Samueli wa kwanza na wa pili kinaishia hapo. Kwa hiyo Mungu atusaidie yale ambayo tutayasoma na kuyasikia, basi Mungu atusaidie kuyazingatia, tusiishie kusoma tu bali kuyatenda, maana imani inakamilishwa na matendo, na matendo ambayo yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatuongoza katika kutenda matendo mema. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu apewe sifa. Tukutane tena siku ijayo. Usikose utangulizi unaokuja. Share, unaweza ukasikilizisha watoto wako, ndugu zako, rafiki zako. Mungu akubariki ndugu yangu, kila la heri.